Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi wa taasisi Answar, ndugu Sheikh Ali Zuberi, ndugu mkuu wa chuo chetu cha Imam Shafi Sheikh Ali, Sheikh Kiroboto na Sheikh Sheikh, nadhani protocol imezingatiwa. Ndugu walimu wa Imam Shafi, wageni waalikwa, vijana wetu mnao taharaji leo na wanafunzi wengine ambao nanyi mnapupia kufikia nafasi hii. Mimi sina mengi ya kuzungumza au sina aya wala nini ya kuzungumza zaidi, isipokuwa nitatoa nasaha zangu ndogo sana, especially kwa hawa vijana ambao kwa mujibu wa mzungumzaji mshereheshaji anasema baada ya hafla hii hawa vijana huwa wanatolewa kwenda kwenye field ili wapate kuyatoa yale au wapate kuwafanyia vetting kwamba kweli haya tuliyofundisha wameyabeba, na kama wameyabeba, je, mrejeo wake kule utakuwaje? Lakini pia nataka pia kutoa tambihi kidogo kutokana na spidi ya wakati na elimu ya dunia tunapokuelekea. Mzungumzaji Sheikh Ali, mkuu wetu wa chuo, amegusia kidogo kwamba tuna imani kwamba haya mliotoka mmeyabeba hapa yatakuwa ni base au foundation ya yale mengine mtakao kwenda kuyabeba huko mbeleni. Lakini akawa anashangaa kwamba kuna wachache kwa experience yake ambao waliwahi kutoka hapa kwa muda si mrefu, basi wakawa wamekuwa yaani wamebadilika kabisa, yaani uso umerudi kisogoni na kisogo kimekuwa ndio uso wake. Sasa hilo kidogo linaleta shubuha kwamba aidha maandalizi yetu si mazuri au hawa watu walikuwa ndani ya kapu fulani ambao baada ya kufunguliwa milango basi wao wakamomonyoka tu na yale mazingira. Vijana wetu, nataka niwape tambihi moja. Sasa hivi ulimwengu wetu unakimbia kwa kasi ya ajabu sana. Lakini pia nataka pia nitoe zingatio kidogo kwa walinganiaji wetu au walimu wetu. Kama ambavyo tulikuwa na mawazo wakati ule kwamba ikiwezekana mwanafunzi akiingia pale getini tumnyang'anye simu, tuiweke kapuni. Akimaliza baada ya miaka mitatu minne tumkabidhi simu yake. Hayo yalikuwa ni mawazo ya watu ambao walijua kabisa kwamba huyu mtu tukimfunga tukamweka ndani ya kapu hatapata mawazo mengine kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tutamtoa hapa akiwa hivyo hivyo. Lakini je, kwa mfano hii miezi 6 tunaowatoa huko nje watakuwa ndani ya kapu lile? Je, watanusurikaje na hayo mengine mapya ambayo yanaweza yakaja na ncha kali kuyadisabu yale tuliochukua miaka mitatu minne kuwafundisha? Sasa kutokana na spidi ya dunia inavyokwenda, wallahi Mwenyezi Mungu kama asingesema hii dini yeye ndiye ameipa ulinzi, mimi nadhani hapa tungekuwa hatupati nafasi za kukaa kama hivi, watu wanamsikiliza mtu mmoja na wanapata mazingatio kutoka kwake. Kila mmoja angekuwa ni anakwenda vyake. Lakini kwa sababu hii dini yetu ina ulinzi na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, basi analeta hii sutra Ya kutufanya sisi tubaki katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Zamani walikuwa wanatuambia wakati sisi bado tunasoma, hawa wana filosofi wanasema dunia itakuwa kiganjani. Mtu unajiuliza, mimi nimetoka Bukoba, niko Tanga, nikiamwandikia mzazi wangu barua ni miezi 6 hajanijibu, akinijibu tena miezi 6 ndo naipata. Leo kiganjani, wewe mtu huko Zanzibar utakuwaje kiganjani? Lakini sasa hivi ninavyoongea kuna watu wako live Sweden, China, Marekani, wapi, ndio kiganja chenyewe hicho. So hayo ninayaongea kwa hayako kwenye mtiririko, lakini wenye kuyapanga watakuja kuona kwamba haya yalikuwa yana mantiki yake. Sasa hizi simu hizi ambazo wale waliofikiri kwamba hawa wakija tuwanyang'anye pale na wakitaka kutoka tuwape pale, hii simu hii ukitumia vizuri utakuwa ni mwanazuoni mzuri, na hii simu hii ukiitumia vibaya ndio wale tunawaita watoto wa .com, wasio na maadili, watoto waliopotoka. Lakini maalumati yote yako ndani ya simu hii. Kwa hiyo basi, kwa walinganiaji wetu, mimi naona tungetengeneza zile parameters, yaani kufanya hawa watu wayajue ikiwezekana yote, lakini katika mjitamaa ule ambao kwamba utamfanya huyu achume yale yaliyo mema kutokana na hayo na ayaache yale yaliyo mabovu, badala ya kuja kuyasikia sasa yakamdistabu. Ndio huyo anatoka hapa baada ya siku mbili, basi anasema ah, mi bwana nataka mnakasha na Sheikh Salim Barahiani. Jamani, wewe si jana umetoka hapa na elimu yako ndio kama waanza sasa. Huyu ni wale ambao wanapata bahati mbaya au wanapata msigano wa mawazo ya kuyapata mambo mapya wakati hawajawa tayari kuyapokea. Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametupa wasaa mkubwa katika kupokea vitu, lakini katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ni binadamu peke yake aliyepewa hiari ya kuabudu au kutoabudu. Vingine vimepewa amri tu, utafanya hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, isipokuwa binadamu. Lakini katika sisi akawachagua, akatuletea na ruling, zile regulation, ndio vitabu Qurani na vitabu vingine vitakatifu. Lakini kawachagua miongoni mwetu wale walio bora, akawapa elimu kubwa ya kutufundisha sisi na kutafsiri vile vitabu kutokana na aya zilizokuwa zimekuwa ni ngumu, ili tuweze kuyafahamu yale, kwamba ukifanya jema utakuwa hivi, ukifanya ovu utakuwa hivi. Sasa na haya majisimu yetu na hii mitandao, tukiwapa elimu zile tulionasibishwa nazo na Mwenyezi Mungu alizotupa, kuambia kwamba ukisoma kwa staili hii utakuwa umefanikiwa, na ukisoma kwa staili hii utakuwa umepotea, na faida yake au hasara yake itakuwa kadha. Nadhani tutakuwa tumefanya jambo ambalo la heri kubwa, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kuna watu wengi wanaingia katika Uislamu, kwa sababu ya simu hizi hizi, kwa sababu ya mitandao hii, kwa sababu ya teknolojia hizi hizi, kwa sababu wale waliobuni wakati ule walisema tutawaletea misaraba mpaka ndani ya nyumba zenu kwa kutumia hizi simu, na kweli imeingia. Lakini vile vile na Mwenyezi Mungu kwa kutumia njia hiyo hiyo akawafikishia elimu ya dini kwa kupitia njia hiyo hiyo. So wanabaki, kwa mfano kama wale wenzetu wale tunaowaita wa dunia ya kwanza, especially wale wanasayansi, wale wanasema ni empty headed, yani vichwa vyao viko wazi. Ukitaka kuwa convince lazima ulete proof. Hicho unachotaka kuwa convince nacho unakiprove vipi? Juzi katika mapito yangu niangalia kuna Kuna nani moja inaitwa Chat GPT. Ni nani moja ambayo imetengenezwa very charismatic, yani tuache Google, yani ile ndio yani ni AI, artificial intelligence, ile akili mnemba. Hao wajuzi wale wana filosofi wakaiuliza, yani ukiuliza anything inakupa hapo hapo. Kwa mfano kama mimi hapa nilikuwa nataka kuja kuongea na nyinyi, nikachati kidogo, nikamwambia leo kuna mahafali ya vijana wanaomaliza thanawi, nataka kwenda kuongea nao, aidha kuwasifu au kuwa please give me short notes, yani nipe notice kidogo tu, dakika 2 ni nyingi, inakuwa nakuletea. Sasa wewe unakuja nayo hapa, unaanza kusoma na unawaeleza watu kile, yani inakutolea zile notes ambao wewe ungetumia muda kufikiria, hata vingine usingeweza kufikiria. Sasa kuna watu wameiuliza, wanauliza ChatGPT, please, hebu tuambie katika Surati al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema kama kweli nyie kuna kitu mnakijua au hii haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu, basi andika japo hata aya moja inayofanana na haya, unatuambiaje? Ikatoa majibu, inasema wakasema, je, haya kweli huwezi kuandika, huwezi kuandika maneno ambayo yanafanana na aya hii? ChatGPT hapo hapo imeleta majibu kwamba haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yametokana na huyo mwenye maneno yake. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kutengeneza maneno kama haya kwa mujibu wa imani ya Uislamu na maneno yalivyoshuka ya mfano wake huu haya. Hiyo ni ChatGPT. Sasa ni kazi kwa wanasayansi. Hilo hilo walilotengeneza ndio sasa linaanza kuwaletea. Je, wakamuuliza, je, katika Biblia na New Testament unaweza kutengeneza maneno yanayofanana na yaliyomo? Akasema ndio, mengi tu, naweza kukutolea poem hata 20 zenye mantiki zinazokwendana, kwa sababu hii ina origin, kuna pahala imekuwa originated na kuna pahala imekuwa attempted. Sijui inaeleweka? Sasa wanaiuliza tena, ina maana wewe unataka kuingilia imani za watu na kuwaaminisha kwamba haya maneno ni divine, haya maneno ya Mungu na haya sio ya Mungu. Ikasema kwa imani ya Waislamu na Uislamu na maneno yalivyo, haya maneno hayawezi kuwa yametengenezwa isipokuwa kwa yule aliyoyatengeneza. Kwa hiyo kwa wenye kuamini hivyo, basi haya ni maneno ya huyo wanaoamini ndio kayatengeneza na ameyatengeneza, na hayana temptation ya impurities ya ubinadamu au machinery iliyotengeneza maneno haya. Unaona hayo? Sasa basi mimi nasema kwa sababu Mwenyezi Mungu aliahidi kuilinda hii dini kwa namna yoyote ile wanayofanya kutaka kututoa katika mstari, basi ndio hiyo hiyo njia inayotumika kunyosha mstari. Kwa hiyo vijana, mimi naambia try to be empty-handed, lakini kwa kuzingatia foundation yako, kwa sababu umepewa hiari ya kuamini au kutoamini. Hawa mashehe na walimu wameshawapa parameters, wameshawapa wigo kwamba barabara ya kutokea ni hapa. Hatutegemei unaruka madirishani unakwenda huko, na ukitaka kutoka hapa basi anza na mguu wa kulia, na kuna dua ya kuomba, na wakati unayaendea hayo basi anza na dua ya kuyaendea yale, Mwenyezi Mungu atatukaidi. Lakini pia lazima walimu tuwe katika bado dakika mbili, mbili ni nyingi, dakika mbili ni nyingi, lakini ni chache sana. Mimi nadhani ndio nilikuwa naanza kuchemka, nione niishia hapa kwa sababu dakika mbili ni nyingi, lakini ndogo. Lakini Nawashukuru na kuwasihi kwamba hata kama utataka kupotoka lazima ufikirie foundation yako umetoka wapi, na haya mlioyapata muyarudishe kule ambako mlitoka kwa ajili ya kuja kuyatafuta. Sio sasa tuje tubaki wote Tanga hapa, alafu huko sasa tuendelee kukosa wale ambao tulitegemea watarudi na kuyafikisha. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.